Wanawake wametakiwa kutumia njia mbadala zilizopo kujipatia mikopo kama vile vikundi vya kuweka akiba vya akina mama.
Mama Taifa Rachel Ruto akiandamana na mkewe rais wa Marekani anayezuru nchini Dr. Jill Biden alisema uhuru wa kifedha ndiyo njia pekee ya kuwapa wanaoweka uwezo wa kifedha ambao wamekuwa wakitengwa na taasisi za utoaji wa mikopo.
Number 12, normal savings 1500.
Huu ni mkutano wa kikundi cha uwekaji akiba cha kina mama mtaani Kibra. Ni wanawake waliojipata pamoja kutokana na machafuko ya baada ya uchaguzi ya mwaka 2007 2008. Waliazimia kuunda kikundi ili kujisaidia kifedha. Kupitia kikundi hiki walichounda, wanachama sasa wamefanikiwa kuanzisha na kustawisha biashara tofauti.
Saidika sana kwa sababu hata mimi sikujua maneno ya kumanage kitabu na vitu kama hizo. Wameweza kutusaidia sana. Our group imekuwa kushinda hata vile tulikaa hiyo miaka kutoka 2012 mpaka wakati walitumit 2019.
Mama Taifa Rachel Ruto aliandamana na mwenzake wa Marekani aliye ziarani humu nchini Dr. Jill Biden kubaini jinsi mpango wa vikundi vya uwekaji akiba na mikopo vya kina mama unavyobadili maisha yao kiuchumi. Viongozi hawa waliamua kusalia hapa na kufuatilia matukio ya mkutano mzima wa kundi hili la kina mama la Peace Women Group mtaani Kibra. Mama Rachel akitambua juhudi za kina mama hawa kama mpango maalum uliowapa uwezo wa kujiendeleza wenyewe.
Women that could not even go to meetings. We have brought dignity back to the women. One woman told me that anytime they went for meetings in the villages, they used to be told to sit on the grass. But because of the joyful women and empowering them economically, when they walk into the meetings, they are called to sit on the high table. And so today we are saying that women are sitting on the table.
Aidha, alisema mpango wa kuwapa uwezo kina mama kupitia vikundi wa Joyful Women itawafaa wanawake wa umri mdogo kumakinika na uwekaji akiba.
We're in the process of digitizing our processes and digitizing the table banking concept so that going forward, even if the ladies don't meet, especially now that we are talking about the young generation, 19.7 is the median age for Kenya, and to tell us that we have very many young people who may want to just work on their phones.
Mkewe rais wa Marekani Dr. Jill Biden alisema mipango sawia na hiyo kwa wanawake ndiyo njia pekee kuwapa wanawake uwezo wa kifedha kwa njia huru.
And it's pretty ingenious that women found a way to support other women, to lift them up and to increase economic prosperity for the families, right? It's not just for you. You do it to support your families.
Betty Kiptum, Darubini.